Mambo ni aje bana? Hii ni exclusive nyingine nzuri kabisa. Tunapiga story na mshikaji wetu Rommy ambaye ni mchumba wake halali kabisa na Shilole Shishi baby, Shishi Trump. Mzee wangu anakuaje?
Kama kawaida, vipi?
Fresh kabisa. Rajabu, Rommy, majina yetu yote sio?
Oh yeah, oh yeah.
Okay. Wewe ina sound nzuri pia, tukuite nani? Rajabu au Rommy?
Mi Rommy, ina sound poa ukiniita Rommy kwa sababu ndio jina langu la kazi na ndio jina ambalo lina watu wengi wanalijua. Ila Rajabu si unajua ndio jina halisi. Lakini Rommy ndio wanapenda kwa sababu ya kazi.
Kikubwa kabisa ambacho mimi kimenifanya leo nikutafute ni jinsi ambavyo baada ya Shilole kumvisha pete ya uchumba, vitu vikawa vingi sana, kila mtu amezungumza kwake kwamba Rommy ile pete sio na nini, ile pete amenunuliwa na Shilole, ile pete hajanunua mwenyewe kwa hela yake. Kwa kipi Rommy anunue ile pete? Na kila mtu amekuwa maneno anazungumza ya kwake. Tuliweke leo clear hili, maana kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Huna uwezo wa kununua pete, ni kweli ulinunuliwa na Shilole?
Ah, okay. Vizuri, swali zuri. Ile jambo nimekutana nalo baada ya lile tukio, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutrend zaidi ni watu kusema kama mimi pete nimefanyaje? Nimenunuliwa. Wakati uhalisia mimi pete sijanunuliwa, nimenunua mwenyewe. Na ndio maana niko hapa nikasema Rajabu tuje hapa kwa sababu nataka wewe ujihakikishie ile pete mimi nimeipata pata vipi na imekuwaje. Pete nimenunua hapa kwenye hii mall hapa kwenye duka hili la Sabena ndo ambapo nimenunua pete cash milioni 3. Lakini sio kwamba, I mean, sio kwamba labda ni siku ile ile ambayo, yani siku hiyo hiyo ya kumvalisha pete Shishi ndio siku ambayo nililipia kidogo. Unajua maisha yetu sisi, nilio.
Lipia nusu.
Nililipia nusu. Alafu nikakaa kama siku mbili tatu mbele tano nikaja nikamaliza. Sio kwamba nililipia milioni 3 yote ile cash, lakini mimi pete sikupenda itoke kwa Shilole moja, yaani kwamba Shishi ndo aninunulie mimi pete nifanyaje, nimvalishe. Yaani swala mimi sikulipenda kwa sababu kwanza haitaleta maana. Hata kama mwanamke wako amekuzidi kipato kiasi gani, lakini pete ni kitu sensitive. Lazima kitoke kwenye himaya yako na kiende kwake. Sijui umenielewa? Ndio maana nikakwambia Rajabu, mimi sitaki kwamba hayo maswali ya pete sitaki tuongee mbali. Nataka twende dukani pale pale, alafu utakutana na mmiliki wa duka, ujaribu kumwambia kuelezea historia tu kidogo ya ile pete mpaka ilivyokuwa na nini, na hata Shishi mwenyewe alikuwa hajui kama nampelekea pete. Wallahi na hapa.
Sawa, jamaa anajitetea sana. By the way pia tuko na muhusika ambaye pia anafanya biashara zake hapa katika duka hili la kuuza pete. Rommy tulimpigia simu akatuambia bana, ili muhakikishe kwamba ili pete, hiyo pete ambayo mmeiona ni ya kweli amenunua hapa. Dada, mambo?
Poa, habari.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hongera sana kwa ajili ya kuwakutanisha wawili tofauti tofauti. Najua mnafanya kazi nzuri sana kwenye biashara yenu, si ndio?
Ndio kazi yetu kubwa.
Rommy tulimpigia simu akasema bana, nikuteni sehemu ambayo mimi nimenunua pete. Tuambie. Najua utakuwa unafuatilia vizuri sana mitandao ya kijamii. Maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wanadai kwamba ile pete Shilole alikuja, sio alienda kununua wapi na nini, lakini pia Rommy yeye amesema kwamba hii pete kainunulia hapa.
Yeah, ni kweli. Nakumbuka kwanza siku hiyo mimi nilikuwa off. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mapumziko, ilikuwa siku ya Jumapili nadhani ndio napumzikaga. Kwa hiyo siku nikapigiwa simu na bosi kwamba kuna mteja wetu, unajua kuna baadhi, kuna connections. Kwa hiyo nadhani alitafuta sehemu ambayo atapata kitu cha ubora na kwa haraka, akawa ameconnectiwa na bosi wangu. Kwa hiyo mimi nilipata direct call kwamba kweli uko off, lakini naomba ukamhudumie huyu mtu. Nikaja nikamhudumia, tukatafuta pete, na unajua mambo ya surprise ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa ninapima ile size ya ile pete, kwa kuwa nilimkadiria Shilole kwa picha. Nikasema huyu anaweza akawa size 6 au 7. Kwa hiyo mimi ni size 7. Nikapima ile picha nikamwambia ni bora upate kitu kitakachoingia kwenye kidole kuliko unaenda kumsurprise mtu hujui size yake afu isiingie. So tulikuwa tunajaribu kupata pete itakayoingia. Kwa hiyo tuliandaa ile pete, akalipa kwa installment, na kwa kuwa tulikuwa tumemwamini tukajua tu within a week atakuwa amemaliza baada ya ile tukio. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Tulipokea pesa yetu, tukafanya packaging na pia tulifanya delivery because you usually do deliveries. Yeye alikuwa ana heka heka na aliona kukaa na kitu kama kile cha thamani ile kwa muda ule sio salama. Kwa hiyo tulichofanya extra ni kufanya delivery siku ya tukio.
Ni kweli hiyo pesa ambayo anaizungumza milioni 3 alitoa, si ndio?
Ametoa kwa installment 5 na amekuja kumalizia after a week.
Na amemaliza kabisa.
Nadhani ilikuwa ni Januari mwanzoni mpaka tarehe 5, tarehe 5 hapo.
Sawa. Basi kwa sababu tumethibitisha kwamba ile pete imenunuliwa hapa na mhusika amedai kwamba ile pete ni kweli ndugu yetu Rommy ametoa pesa.
Nataka nikuongezee kitu. Ukitaka kujua kama ile pete pia yani haikupangwa wala nini, pia hata kwenye kidole ilikuwa haimtoshi. Tumeirudisha, inaenda kupunguzwa tena. Sijui umeelewa. Kwa hiyo inamaanisha kama angejinunulia mwenyewe, inamaanisha si angejua size yake na kila kitu na nini na nini, understand? Lakini pete imeenda workshop leo, right? Leo ndo imeenda tena workshop kwenda kupunguzwa ili irudi katika size ya kidole cha Shishi. Mimi nadhani majibu ya pete la Bwana Rajabu utakuwa umeyapata vizuri.
Na tumefunga kabisa ile mjadala.
Mjadala wa pete nadhani umeupata vizuri. Kwa sababu kama angekuwa amejinunulia au kama tumepanga, tungeweka size nzuri na nini kwamba angevaa tu one way, lakini tumerudisha jana, leo iko workshop. Na hata siku nakuja kuifuata nitakwambia njoo bwana, ndo naenda kuichukua ile pete, kidole kimeshafaa ili tumalize utata.
Na unajua haya maneno yote yamekuja pale ambapo pia mtu wenu wa karibu kabisa ambaye asilimia kubwa alikuwa na Bol na Shilole, Baba Levo, alidai kwenye moja kati ya interviews kwamba wewe umenunuliwa ile pete. Kwa nini Baba Levo aliamua kuzungumza hicho? It mean kwamba ili kama alikuwa anataka kuamini, atakuaminisha Watanzania kwamba ile pete umenunuliwa na Shilole.
Okay, sasa unajua kama utaisikiza vizuri ile interview ya Baba Levo, alisema hivi, usikute hata pete yenyewe amejinunulia. Yaani sikiza vizuri kauli yake. Usikute Shishi naye hata pete yenyewe amejinunulia, usikute. Ni mtu ambaye ameotea. Kusema kwamba Shishi pete amefanyaje, amenunua. Na Shishi na Baba Levo ni watu ambao wana utani mwingi. Understand? Mimi siwezagi kuingilia mambo yao. Sijajua kwa nini Baba Levo alizungumza vile na nini, kwa sababu Baba Levo mwenyewe ananijua kama mimi ni mtu ambaye napambana na na uwezo wa kusema kununua ile pete hata kama sio kwa cash, lakini kusema eti bwana leo natoa milioni, kesho milioni, kijao milioni, ni kitu ambacho nafanyaje nakiweza, hasa katika kumridhisha nini mwanamke wangu. Leo alisema tu usikute katika mambo yao ya matani matani. Ndio maana mimi siku hizi waga tusipendi kuwaingilia sana, najua wale ni mtu na kaka yake wanajuana wenyewe. Oh yeah.
Sawa. Hapa baada ya pete kuenda viral na mambo ya kuvishana pete, birthday na nini, safari zilikuwa nyingi sana. Last time nilikupigia simu ukaniambia unaenda Tanga. Juzi kati nikasikia tena huko Dodoma. Mara mwisho pia nikakuona tena mnakula bata na Shilole na baadhi ya marafiki zako mko Moshi. But then nikaja nikakuona tena huko Igunga ambapo pia kwao na Shilole rasmi kabisa. So far tuambie kuhusiana na safari ilikuwaje, na safari ya kuelekea Igunga hasa ilikuwa ni wewe kwenda kutambulishwa rasmi au mlikuwa mmeenda kwa ajili ya shughuli zingine?
Tanga alikuwa na kazi yake mwenyewe na mwana ya FA. Tukaenda Dodoma, alikuwa na kazi. Ndio baada ya kutoka Dodoma tukaenda Igunga sasa kwa ajili ya kufanya introduction rasmi. Unajua kwa sababu tumeshaenda kwenye mambo ya uchumba, kwa hiyo ni lazima kwao pia wanifanyaje, wanijue ile physically. Ingawa wananijua kwa kuniona kwenye labda picha na nini na kuongea kwenye simu. Sasa ilibidi lazima tuende tukaone wazazi physically, kwa sababu mama yake mkubwa Shishi yupo, dada yake yupo, wazazi wake wenyewe wale biologically wale ndio ambao hawapo, lakini mama mkubwa, wajomba, madada wapo. Kwa hiyo tukaenda kule tukatambulishana vizuri na nini, kila kitu kilienda vizuri. Tukatoka pale tukaenda Tabora, kuna ndugu zake tena wengine. Yani tulikaribishwa vizuri, experience ni nzuri, na kwa sababu mimi kule sikuwahi kufika ujue. Hata siku moja sijai kufikaga mimi ile mikoa. Kwa nikaenda na nini, vitu vyote vikakaa viko good.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na safari nzima, siku ambayo umefika tu Igunga mara ya kwanza, kitu gani ambacho cha asili ulipokelewa pale ukweni kwao na Shilole na ukaenjoy ukasema da, kweli nimefika ukweni sasa?
Bwana pale kuna mboga moja inaitwa mzabazaba. Mimi ndo maana nimeiona pale. Kwa hiyo mara ya kwanza wakati naambia, oh, tafuteni mzabazaba, mimi sasa jamani ni kitu gani tena hichi? Baadaye nilivyokula hatari. Hatari sana.
Mwenye Shilole ile au mkwe.
Alipika dada yake. Ila kesho yake alipika mwenyewe Shishi. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kule, yani watu wanaokaa mikoa ya kule ni watu ambao wana heshima sana. Yani wengi wanamuita Shishi dada, yani kila tunayekutana naye njiani, dada Shishi, dada Shishi, dada, dada, dada. Kwa hiyo wengi wananiita mimi shemeji. Hata kama tukienda sokoni, yani shemeji ni nyingi, tukienda sijui sehemu za nini, shemeji wapi, yani almost Igunga nzima mimi nimekuwa shemeji yao. Kwa hiyo heshima yani kila sehemu ninayoenda. Yeah.
So ukuishi pia muendelee kukaa Igunga kwa muda mrefu kwa sababu unatakiwa ubadilishe mazingira kabisa.
Oh yeah, nilifika kule nikamwambia Shishi tunatakiwa tu yani kwa jinsi mazingira jinsi yalivyo.
Kwanza tulitakiwa tukae siku chache, ila nikamwambia tuendeleze, tukakaa kwanza siku 5. Lakini pia nilimwambia Shishi huku ni lazima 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 kuna vitu vije vifanyike Igunga, kwa sababu nimepapenda sana kama biashara na nini, ikiwezekana hata Shishi Food iende kule. Nikamwambia ni lazima, kwa sababu watu wanampenda sana Shishi kule. Yeah.
Sawa. Baada ya kuonekana zile picha ukionekana huko Igunga na mazingira ya asili na nini, maswali yakawa mengi sana juu ya kile ambacho wewe kwenda kutambulishwa kwa Shilole kwa mara ya kwanza. Watu wakanadai kwamba kwa nini Rommy ama Rajabu hakutaka kutengeneza mazingira ya kwanza kumpeleka kwanza Shilole yeye kwao na Shilole aanze yeye kwenda kumtambulisha. Kwa nini imekuwa hivi? Shilole kaanza then wewe ndio ufuatie. Kwa nini imekuwa hivi?
Wasichokijua watu ni kwamba mimi vitu vyangu, unajua kinachotokea ni kwamba mimi sio msanii wala sio mtu nayejulikana labda niseme mimi ni superstar. Mimi pia sio superstar. Kwa vitu vyangu mimi vinabaki kwenye asili yangu. Nikimaanisha mimi Shishi nilishawahi kwenda kumtambulisha nyumbani, yani before kabla hata sijamvalisha pete. Shishi anapajua kwa babangu, nishamfikisha kwa mama yangu. Lakini sasa haikwenda viral kwa sababu mimi sio msanii wala sio superstar. Kwa hiyo sikutaka kamera, picha, sijui nini, no, nimeenda maisha yangu halisia. Lakini sasa kwa sababu yeye Shishi ni msanii na ni superstar, inamaanisha kila anachokifanya watu hupenda kufuatilia kwa upande wake. Kwa hiyo yake yeye imejulikana sana kwa sababu ya ukubwa wake. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo hata ninavyoenda kumtambulisha mpenzi wangu eti sio lazima nianze kupost kwenye mitandao, ma interview sijui manini, no. Yeye kulingana na kazi yake ndio maana mambo yameenda viral. Ila Shishi alishafika nyumbani kabla ya mimi kwenda kwao.
Sawa. Nyumbani kwenu wameridhia kabisa. Na je, labda swala la harusi labda lini hivi tutegemee?
Baba yangu ndo mtu ambaye anataka harusi hata kesho. Sana sana baba yangu, hata mama pia wamempokea vizuri na nini, na kwa sababu ni mtu ambaye wanamjua before tangu 2009, wanajua kabisa kwamba tuli break up zamani. Kwa hiyo hata nilivyokuja naye tena mara ya pili wakaona labda ni Mungu tu ndo anataka kufanya haya mambo, kwa haikuwa shida.
Comment nyingine ambayo inazungumzwa sana sana tuna watu kwenye mitandao ya kijamii. Si unajua maneno ya waja, maneno ya waja bana hayakosekanagi. Watu wanadai kwamba Rommy anaonekana ni kama kibenteni kwa Shilole, yani mtu ambaye anaonekana kama kila hasimamishi show yoyote hasa, na safari hizi labda kwa namna moja ama nyingine tunadai kwamba asilimia kubwa Shilole ndio alikuwa anasimamia show mpaka mmerudi da, mchongo mzima alikuwa anasimamia Shilole. Unalichukuliaje watu wewe kuita kibenteni, na kweli Shilole anasimamia show mazingira yote ambayo mnakuwa mnatembea, mnaenda kula bata sehemu na nini na vitu kama hivyo?
Mimi kwanza sijawahi kukataa kama Shilole amenizidi kipato. Kwa sababu hata kwa picha ya nje, hata kama mimi nikisema eti mimi nimemzidi kipato Shishi, hilo swala ni uongo. Sawa bwana, ukiangalia tu kiuhalisia, Shishi amenizidi kipato. Lakini haimaanishi kwa yeye kunizidi kipato eti ndio kila kitu anafanya yeye. Mimi nina kazi yangu, nina ofisi yangu, nina maisha yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye budget ambazo mimi natakiwa ni participate, huwa na participate tena kwa asilimia 100. Inapokuja kwenye masuala ambayo yeye anatakiwa kuparticipate kama yeye mwenyewe pia anaparticipate kwa asilimia 100. Kwa hiyo ni win, wenyewe wanakuambia ni win-win situation, kwamba kuna muda mimi, kuna muda yeye. Ingawa yeye siwezi kukataa kama amenifanyaje na amenizidi kwenye swala la fedha, lakini pia mimi nashiriki vizuri sana katika mipango yote ya familia na kila kitu, ambapo kwa ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu amefanyaje, amenijalia. Pale ninaposhindwa na yeye anaweza, ni lazima aendeleze kwa sababu tushakuwa wamoja.
Unapokutana na comment kama hizi kwenye Instagram unaichukuliaje? Mtu anasema, ah, huyu jamaa wa kibenteni tu wa Shilole ataniambia nini?
Wala siwezi kukudanganya, najisikia vibaya. Kwa sababu najisikia vibaya, nafanya kazi sana mimi. Mimi huwaga silali. Mimi mpaka macho haya yamekufa, unavyoona navaa miwani, ni kwa sababu nakaa sana kwenye kompyuta kufanya kazi za watu. Sijui umeelewa. Alafu mtu tu from nowhere anakuja na kushusha thamani na kusema kwamba wewe ni kibenteni na nini, wakati mimi najijua kama mimi sio kibenteni, mimi na hustle, napambana sana ndugu yangu. Watu wanaonijua wanajua. Lakini sasa kwa sababu wao huwezi kuwazuia kuzungumza, hawanijui. Umeona, na kuna watu wengine kuongea vile kwa wao wanapata riziki, kwa huwezi kuzuia riziki za watu.
Okay, last time tulifanya interview na Mwijaku, tukawa tumeuliza juu ya mahusiano yenu wewe na Shilole. Mwijaku alisema hii iwe ni ndoa yake ya mwisho Shilole kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, la sivyo Shilole anatakiwa apate mtu mzima mwenzake ambaye pia wanaendana.
Ukikutana na mtu anashauri kwamba Shilole anahitaji mtu mzima mwenzake au mtu ambaye pia anamzidi umri kidogo ili aweze kumaintain, yani hataki kumatch na watu ambao labda yuko na mtu kama wewe kijana ambaye pia unaonekana labda una umri mdogo na nini, wewe inakukata kiasi gani?
Kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba wanawake wanakuwa haraka kuliko wanaume. Kama ushaziangalia picha za Shishi ambazo niko naye 2009 tulikuwa same. Hata mwili yeye mwenyewe alikuwa mwembamba, alikuwa mwembamba. Lakini sasa miaka 10 kwa mwanamke ndo kama unavyoona vile kafutuka. Sasa watu wakikaa wanasema oh, mimi mdogo sio nini. No, mimi na Shishi niko naye sawa. Kwanza naomba nili clear hilo. Lakini pia Shishi kuwa na mahusiano na mtu mzima au mtu ambaye amemzidi umri, hilo ni jambo ambalo unajua mahusiano ni kama game, mchezo. Unaweza ukaotea galasa, unaweza ukaotea kitu kizuri. Kwa unaweza pia ukawa hata na mtu mzima lakini pia akawa tu ni mshenzi. Kuna watu wazima wangapi bwana tunakutana nao na nini tabia zao tu ni za kishenzi. Na kuna vijana tu wadogo wako humble na wame relax. Kwa Mwijaku kusema kwamba Shishi anatamani iwe ndoa yake ya mwisho, mimi napenda nimhakikishie kwamba ni kweli na hii ni ya mwisho kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu mimi nimekaa na Shishi namjua. Nani, embu angalia miaka ambayo nimekuwa naye kwenye mahusiano mwaka mmoja 2009, afu nikaa na urafiki naye miaka 10 wa kufanya tu kazi na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yeye mimi Shishi ananijua na mimi namjua. Kwa hiyo yani kwa hilo ni kukaa tu kumwomba Mungu kwamba Mungu naye asaidie, maana yake huwezi jua, lakini asiwe na wasiwasi bwana Mwijaku, kweli Shishi itakuwa ni ndoa yake ya mwisho, na mimi na Shishi umri wetu tuko sawa, ni yeye tu kwa sababu amekuwa amenenepa tuseme.
Sawa, atuombee haya yatokee, na hatuombei kabisa hata yatokee. Kwa mfano ikitokea tu labda ndoa yenu mahusiano yenu yamevunjika mara ghafla, utaweka wapi sura yako?
Kiukweli wala hata nisidanganye, itakuwa ni jambo la aibu na itakuwa ni jambo baya ambalo siwezi kuliombea litokee, na sura yangu kiukweli sijui nitaiweka wapi. Hilo tu niwe mkweli, lakini obvious katika maisha chochote I mean, maisha yoyote ya I mean, kwenye, yani unatakiwa uishi kwenye maisha kwamba kitu chochote kisiwe surprise kwako. Mimi hayo ndo maisha ambayo nimejiwekea. Yaani mimi hata sasa hivi hapa litokee lolote, yani haliwezi kuwa surprise. Yaani mimi nimejiwekea kwamba kwenye maisha yangu hakuna surprise. Hata ukini surprise haitokuwa surprise.
Wewe unaichukuliaje ya Uchebe ambao wanavyofanya kwenye mitandao ya kijamii?
Kitu ambacho naweza nikazungumza, naweza kuzungumza vitu viwili katika swali hilo. Cha kwanza, vitu anavyovifanya ex-husband wa Shishi kama vijembe ama vitu vingine vyovyote ni vitu ambavyo hatupaswi kumlaumu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa na namna ya kupokea matatizo ama jambo likimkuta kwenye maisha. Labda ile yeye ndiyo namna yake ya kupokea matatizo ama jambo lolote katika maisha yake. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, na mtu anapokuwa na uwezo wa kupokea matatizo kwa namna ile, inamaanisha ataenda afu atapata relief, atarudi kuwa kwenye akili yake sasa ya kawaida. Lakini ukiwa unamforce mtu kwamba bwana umekutana na tatizo usilie, bwana nyamaza, mtu kama anatakiwa alie, alie. Kama anatakiwa atupe vijembe, mwache atupe mpaka pale ambapo moyo wake tufanyaje, utaridhika, atarudi kwenye normal situation na atagundua kwamba tu kumbe ninaofanya ni ujinga, ataendelea na maisha yake mengine. Lakini tukirudi katika nyimbo, sikujisikia vibaya wala sikujisikia kwamba kitu gani. Nimeona tu ni mziki, mtu yoyote anaruhusiwa kuwa shabiki wa mziki wowote. Sijui umenielewa. Amesema kwamba nyimbo ni Shishi, ameimba vizuri, ameimba kama Sho Madjozi, sijui na nini, understand. Kwa ile ni yeye amependa mziki, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kupenda mziki. Hata kama mtu awe ana tatizo na huyo mtu aliyeimba mziki. Tunaonaga hata Diamond kuna muda anacheza miziki ya Alikiba. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mtu kupenda mziki. Yaani mziki haunaga matabaka, haunaga nini. Ameshabikia mziki wala sio kitu kibaya.
Pole sana mzee wangu.
Shukran sana.
Star wenyewe ulifananishwa mpaka na mtoto wa kwanza wa Shilole umri bwana.
Mtoto ana miaka 15, rafiki yangu tunanifundisha mimi mtu mzima. Mimi unanijua vizuri wewe.
Rommy bwana, tumeamini bwana kwamba pete bwana imenunuliwa hapa.
Na hapa nina mpango na kuja kununua pete ya ndoa kwa sababu ndoa nayo ni soon. Kwa hapa hapa nakuja kununua pete ya ndoa hapa hapa, yani nakuja kutengeneza mipango mingi ni hapa, yani hapa mimi ndo nakuja kumaliza. Na siku nakuja kununua pete ya ndoa pia nitakuita bwana njoo. Hela yangu ni hii, tunaenda kununua pete, nataka ushuhuri sababu sasa hivi sitaki maneno maneno bwana. Au maneno maneno kuna muda yanachosha ujue.
Ndoa inaweza kawa mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Mwezi wa pili wa tatu hapo nipo hapa. Iwe kwa installment, iwe kwa cash, lakini nakuja kununua hapa.
Play Master imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.